So here this one is how to build a question, jinsi ya kutengeneza maswali. We change an affirmative sentence into interrogative by starting with the helping verb followed by the subject. Huwa tunabadilisha sentensi ya maelezo kuwa maswali kwa kuanza na helping verbs ikifuatiwa na mhusika. So katika kuuliza maswali tutaanza na neno shall or will. I and we, we start with the word shall. You, they, she and it, we start with the word will. Then be. After the word be, we take a noun or adjective. Right? So we say, shall I be? Je, nitakuwa? Shall we be? Je, tutakuwa? Will you be? Will they be? Will she be? Je, atakuwa? Let's take adjective busy. Neno busy ni adjective ambayo ina maana kuwa na kazi, right? Kwa mitingwa na kazi. Shall I be busy? Je, nitakuwa na kazi? Will you be busy? Je, utakuwa na kazi? Will she be busy? Je, atakuwa na kazi? Will she be a student? Je, atakuwa mwanafunzi? As I told you, tunaweza kutumia noun au personal pronouns. Unaweza kutumia jina au kiwakilishi. Will your father be busy tomorrow? Je, babako atakuwa busy kesho? So hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza maswali katika njia nyepesi. Alright, katika question form huwa kuna contraction. There tumejifunza contraction katika mfumo wa maelezo. Hakikisha unapita kama maelekezo yanavyokuelekeza, usipite njia nyingine, usije ukaweka vitu sivyo. Hakikisha mbele unaweka noun or adjective, ndio itakuwa inaleta maana.